Unatazama KTN Leo ukiwa nami Davis Mberia. Shule ya upili ya PCEA Booth iliyoko Kikuyu, kaunti ya Kiambu imefungwa kwa muda usiojulikana kufuatia madai kwamba wanafunzi wamekuwa wakinyanyaswa kingono ndani ya shule hiyo. Mwalimu mkuu wa shule ametajwa kama mshukiwa mkuu katika tuhuma hizo, na kama anavyoripoti Milia Kisienya, wazazi sasa wanamtaka mwalimu mkuu huyo ajiuzulu huku akiendelea kuzuiliwa na polisi, uchunguzi ukifanyika shuleni humo.
Shughuli za masomo zimetatizika katika shule ya upili ya PCEA Booth iliyoko Kikuyu, kaunti ya Kiambu, baada ya mwalimu mkuu wa shule hiyo kukamatwa kwa tuhuma za kuwafanyia wanafunzi unyanyasaji wa kingono. Wazazi walitaarifiwa wafike shuleni kuwachukua watoto wao, wengi wakifika wakiwa na hofu na sintofahamu kuhusu usalama wa watoto wao. Kwa mujibu wa mzazi wa mmoja wa mwanafunzi anayedaiwa kuathiriwa, kile kilichoanza kama kuwasilisha ripoti kwa mwalimu mkuu ya yanayoendelea shuleni kiligeuka na kuwa tukio la unyanyasaji wa kingono unaodaiwa kufanywa na mwalimu mkuu, jambo ambalo lingetambulika baadaye halikuwa kwa mwanafunzi mmoja tu.
The principal had called him to the office because he is a class prefect, and they wanted to know a feedback from the other boys how the previous day's trip was. They had gone out for a trip. The principal held his hand and stood from the chair and came to where my son is, and then told him, hug me, and started hugging him. Son got into shock and is asking him what is going on. The principal is busy, holding him, touching him inappropriately, and started kissing him.
Wakati huo huo, kamanda wa polisi wa Kikuyu Joseph Ndege amethibitisha kukamatwa kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo pamoja na mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule, akisema wawili hao wanaendelea kuwasaidia maafisa wa upelelezi katika uchunguzi unaoendelea.
We were able to establish that last week was the climax of the whole event. This thing has been happening in the background. But the children, those people who are responsible for the guardianship, have been silent about it.
Can't have the hyena doing the investigations among the sheep. We need to have a different person, a neutral person, who will not interfere with the investigation.
Kufungwa kwa shule hiyo pia kumeibua wasiwasi kuhusu athari kwa wanafunzi wanaojiandaa kufanya mtihani wa kitaifa wa KCSE. Wazazi sasa wanaitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati na kuweka utaratibu utakaowezesha masomo kuendelea bila kuwaathiri watahiniwa na wanafunzi wengine. Milia Kisienya, Runinga ya KTN.